Kuna sera ya afya ya mwaka 2007 na miongozo mingine mbalimbali ambayo inahakikisha ustawi wa wazee na kwamba wazee wanapatiwa huduma zao stahiki na wanapata fursa sawa katika jamii. Hili ni jambo muhimu sana kwa wazee. Na serikali inafanya hivi kwa sababu inatambua mtu ambaye amehudumikia serikali kwa miaka zaidi ya 30 akafikia hatua anastaafu, amefanya mengi mazuri kwa ajili ya taifa. Sasa serikali haiwezi kumwacha tu kwa sababu ametoka kwenye utumishi. Kwa serikali kupitia sera ya wazee, kupitia sera ya afya na miongozo yake mingine mbalimbali inahakikisha kwamba ustawi wa wazee unakuwa mzuri, wanapata haki na huduma stahiki kama wanajamii wengine. Kwa hiyo serikali sasa inajielekeza katika kuwahudumia wazee katika maeneo ya afya, lishe na huduma nyingine za msingi kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya mwanadamu. Huu ni wajibu wa msingi ambao serikali yetu imeuchukua. Takwimu zinaonyesha, ukiangalia sensa ya mwaka 2012, ongezeko la wazee limekwenda kwa asilimia 2.7. Lakini ukiangalia sensa ya mwaka 2002, ongezeko la wazee lilikuwa ni kwa asilimia 1.4 milioni kwa nchi nzima, sio kwa Dodoma peke yake. Kwa hiyo ni muhimu kabisa sasa kupata uongozi uliopatikana uweze kusimamia haki na ustawi wa wazee wengine kwenye maeneo yote ambayo wanapatikana katika mkoa wetu wa Dodoma. Hili ni wajibu na ni jukumu la msingi la uongozi ambao umepata dhamana leo kwa muda wa miaka 3 ijayo kama ambavyo Kaimu Ras ameelekeza. Sasa tunakusudia nini baada ya kuwa na hili baraza la wazee? Kazi zake nini? Ni mbili tu: kusimamia na kutetea haki za wazee. Basi uongozi uliopata dhamana tunategemea utasimamia na kutetea haki za wazee. Mabaraza haya ya wazee yanatakiwa yawe katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya kitaifa, ngazi ya mkoa kama hapa tulivyo leo ambapo leo tutazindua, halafu ngazi za wilaya na ngazi za chini zaidi kwenye kata na maeneo mengine. Mkuu wa mkoa anatoa ahadi kwenu. Anatoa ahadi kwenu. Kwanza anakutakieni utendaji mwema. Lakini pili, anaahidi kushirikiana na viongozi wote kwa lengo la kuboresha huduma za wazee ndani ya mkoa wetu. Anawapongeza, na pongezi hizi sasa zinakwenda kwa wakurugenzi wa halmashauri katika kuwezesha jambo hili kukamilika. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anatambua hilo na anatoa shukurani kubwa kabisa kwa wakurugenzi wa halmashauri zote ambazo wamefanikisha jambo hili. Sasa baada ya kusema maneno yote hayo, naomba kwa niaba ya mkuu wa mkoa nitamke rasmi kwamba baraza letu la wazee la mkoa wa Dodoma limezinduliwa rasmi. Asanteni sana.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaheshimu sana na kuthamini nafasi ya wazee. Na hii tangu nimekuwa nimepata akili, tangu nimezaliwa, nimekuwa nikiona umuhimu wake katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Na pia nimeendelea kushuhudia mambo haya katika shughuli nyingi mbalimbali za kitaifa. Mimi tangu nimepata akili na tangu nimeanza kutambua uongozi unavyokwenda, wazee imekuwa ni dhamana na amana kubwa sana ya kila mtu ambaye anakuja katika madaraka. Nasema wazi, na hata hivi majuzi Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan alipo mara ya kwanza kabisa aliongea na wazee, si ndio? Kwa hiyo aliongea na wazee wa Dar es Salaam kwa niaba ya wazee wa nchi nzima. Lakini pia viongozi wengi, marais, tangu akiwepo baba wa taifa nilikuwa na akili timamu. Mara nyingi anapokuwa na jambo, mara nyingi anapotaka kufanya jambo lolote la msingi, lazima atashirikisha wazee. Hata historia ya uhuru inaonyesha wazee ndio waliompa baraka kwenda kule kwenda kugombea kule. Na utamaduni ule umekuwa umeendelea kila siku, na ndio maana hata sisi tukaona na serikali ikaona ipo muhimu wa wazee kuwa na chombo ambacho kinaweza kikatusaidia katika masuala mbalimbali ya kuhakikisha kwamba tunatumia busara zenu.
Jambo la kwanza nataka nimshukuru Mungu sana kwa kufikia hatua hii sasa ambayo sasa mkoa wetu wa Dodoma unalo baraza rasmi la wazee. Niseme tu kwamba ni kweli hatutaweza kufanya wenyewe peke yetu, lakini kwa kushirikiana ninyi wazee wote tunaweza tukafanya vizuri katika mkoa wetu wa Dodoma. Niombe tu tuende tukijua kwamba tumebeba kazi ya kuwatetea wazee wetu, na lazima tujue kwamba ndugu zangu kwamba Dodoma yetu leo sio Dodoma ile ya miaka ya nyuma. Sasa Dodoma na hasa hapa mjini Dodoma ni uso wa taifa la Tanzania. Kwa hiyo mgeni yeyote aje atokako atafika Dodoma. Sasa tujitahidi sana ndugu zangu, tusiwe na wazee wanaolia tu siku zote. Hayo ndio makusudi makubwa sana ya kuwasaidia wazee wetu waishi kwa amani na waishi katika hali nzuri wakiyafurahia maisha yao ya kuzeeka.
Mimi kwa jina naitwa Shabani Dosa Jengo. Mabaraza haya nimeona faida yake ni kubwa sana, kwa sababu wazee na wao walikuwa vijana, sasa wamekuwa wazee, na ndio maana tumekaa kuwasaidia katika huduma za jamii, na wale ambao wazee wamepata hitilafu ya mili na nini, matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wanatakiwa wasaidiwe. Ni juu yetu sisi kukaa vikao mbalimbali na kujadili ili tuwapate hao wazee takwimu na nini, kuwasaidia wazee hao, kwa sababu hata sisi saa hizi na wazee wengine ambao waliotangulia wanatakiwa wasaidiwe.
Naitwa Hawa John Chamhene, natoka wilaya ya Kongwa. Na matibabu amegusia, lakini yalikuwa hayafuatiliwi kivile, maanake mabaraza yalikuwa bado hayapo, tulikuwa hatuna watetezi. Kwa sasa hivi naona tutatetewa, lakini pale mwanzo kwa kweli yalikuwa yanasuasua sana, huduma ilikuwa inasuasua.